Hili ndio neno ambalo nataka kulitumia
Chakula kwao. Aliwaambia,
kuambia kitu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
"Mnunue wapi
Kwamba Biblia inasema kwa kila jaribu linalokuja kwako kuna mlango Mungu ameweka wa kutokea.
Mnunue mikate ili wapate kula."
Bwana Yesu asifiwe.
Na hilo alilonena ili Yohana alijua yeye
Lakini hilo jaribu lazima utaliona, hilo jaribu lazima utalipitia, alafu ndio katikati ya hilo jaribu uone huo mlango wa kutokea.
atakayemtenda. Kwa hiyo akamwambia, "Mkate mezani mwa
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo gharama yako ni kutokata tamaa. Amen. Kwamba inaweza kuwa utaenda karibu na mwisho uone kwamba hapa nimeisha kabisa, lakini kumbuka kwamba kila jaribu linalokuja kwangu kuna mlango wa kutokea.
Aliwaambia, Aliwaambia, wengine
Kwa hivyo hata ninapofikia hatua hii nikisikia kwamba nimeisha, bado kuna mlango wa kutokea.
Mkate
Kwa hivyo ni kumuuliza Mungu akuonyeshe huo mlango wa kutokea ili uweze kutoka katika hilo jaribu.
Alijibu, Yesu
Amen. Nataka tusimame kwa miguu yetu ili tukaweze kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu, hebu tupatie fahamu za kuelewa mambo magumu kama haya.
mahali pake yaani Basi
Wakati mwingine unalemewa na unasikia kuachana na jambo kwa kutoka mahali unasikia kwamba umeishiwa kabisa, kuna namna ya kujiponya, ya kujiondoa katika tatizo lile, lakini Mungu wa mbinguni amesema kwamba kuna mlango, na tumeona kwamba yule mama, waimbaji na wasubiria, tumemwona yule mama ambaye alikuwa amekumbwa, ako katikati ya njaa, njaa inayokamata ama ambayo imekumba taifa zima,
Tena popote. Basi wakakusanya
lakini Mungu akawa kwa sababu yake ametengeneza mlango na akatuma mtu. Jinsi ule mlango ulivyokuwa umetengenezwa na Mungu ulikuwa pia na ugumu wake wa kutambua. Manake alipoendewa akaambiwa kwamba ninaomba chakula, haikuwa jambo rahisi kutambua kwamba kupitia hali hii ndio ninaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna siri katika kujua hizo siri za Mungu. Amen. Ukimuita Mungu akae ndani yako, atayafungua macho yako, atakupatia akili ya kutambua huu ndio mlango ambao Mungu ameuweka ili nikaweze kutoka. Hata Petro alipoenda kuguswa pale gerezani akaambiwa vaa viatu vyako. Biblia inasema kwamba alikuja kutambua akiwa yuko katika lango la mwisho, ndio anasema kwamba kweli haya Mungu ametuma malaika akaja kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoongeleshwa na malaika pale aliona kama ndoto hii, si kitu ambayo inaendelea katika kweli, ni kama niko kwa usingizi ninaota. Amen. Muite Mungu, mwambie hata mimi ninataka kupata fahamu hizi za kuelewa. Napitia majaribu, lakini mambo mara nyingine natumia nguvu zangu, natumia akili zangu na ninashindwa. Lakini nikishajua ule mlango wako, nitasubiri huo na nipite katika huo mlango ili nipate ushindi, nikalitukuze jina lako. Amen. Waimbaji karibuni, tupelekeni katika nyimbo za kuabudu. Na tunapoabudu Mungu, nawe pia tafakari maisha yako, alafu umwendee Mungu, umwambie ninakuhitaji.
Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji
Fanya miinuko yote ambayo imeinuka katika maisha yao. Bwana, imeinuka kuzimisha imani zao, kuzimisha Bwana maombi yao. Yesu, ninakuomba Bwana, wewe mwenye uweza, njoo kama ulivyomzuilia Bwana mwanamke yule mjane, Bwana ukaweza kuondoa na njaa, ukaweza kumzuia mwanamke aliyekuwa Bwana na magonjwa. Yesu, ninakuomba katika njia hii ya sala, Bwana ukaachilie watu wako katika njia hii ya imani, ukaachilie watu wako Bwana, katika njia hii Bwana, Bwana
Bwana wote wanaotamani Bwana yakawagusa wale wapate huduma maisha Bwana lea Bwana Bwana lea Bwana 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 watu wako
Umepita kwa maskini, sio
bali Bwana
umepita usiokuwa Yesu.
mbele unakamata Bwana
Amrisha
Bwana Bwana
Bwana, magonjwa maskini yakaondoke, Bwana, magonjwa yakaondoke.
Baba, Baba,
Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 Yesu kimbilio letu, Yesu kimbilio letu, Yesu kimbilio letu, Yesu,
Bwana
uweza na nguvu, uweza na nguvu, uweza na nguvu, uweza na nguvu, uweza na nguvu
Bwana, Bwana, rehema yako
Ninakuamini kwamba Yesu
ukaweze kila roho iliyo ndani ya Bwana, kinyume na mapenzi yako Bwana, ikapate kuweka katika jina la Yesu, kutoka Bwana zao, kutoka Bwana makao yao, ya moto toka katika jina la Yesu. Bwana, moyo wako lako juu ya maisha yetu Bwana, ukapate kuhudumia, maana Bwana Wetu Bwana Yesu, usinyamaze, Bwana, ukatende katika maisha yetu, ili Mungu tukapate kibali
Hapo unahitaji